Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu pamoja na nafsi za familia yenu, pamoja na nafsi ya watu wenu, kuanzia mkeo mpaka watoto mpaka wale wote walioko chini ya usimamizi wako, hawa wote ni. Kuna mikakati mingi ambayo ipo katika mazingira yetu yanayotukumba sisi kama Waislamu, ambayo mikakati hiyo ni vikwazo vikubwa mno katika tarbia ya watoto wetu wa Kiislamu. Mtoto anaweza kwenda kufatana na marafiki wasiokuwa wema, akaanza kumuonesha au kumfundisha mambo ambayo mtoto yule hajawahi kuyaona, labda alikuwa yayasikia peke yake. Miongoni mwa vikwazo vilivyomo katika tarbia leo katika mazingira yetu, ayuha almuslimun, kuna sehemu ambazo zimetengenezwa ambazo watoto wa Kiislamu huingia katika sehemu kama hizi, hasatan katika masiku kama haya ya likizo. Mtoto yule kuingia pale kuanzia asubuhi, kuanzia saa 8 hadi jioni, akae mbele ya kompyuta na games za video, kwamba gemu hizi hazina faida yoyote kwa mtoto wa Kiislamu. Na kila game imewekewa malengo yake maalum ya uhalifu, malengo yake maalum ya uharibifu. Hii ndio game inayomshughulisha mtoto katika kufanya uhalifu. Vipi ataiba na vipi anachukua silaha kuua. Tena anasikia raha, maana anapata points katika mchezo wake ule, kuhamasishwa mtoto yule na kutiliwa nguvu ili aendelee katika mambo yale ya ubaya. Na game zingine zinafundisha watoto mambo ya uchafu, mambo ya ukosefu wa adabu, mambo ya kuona wanawake walio uchi, mambo ya kuona mambo shahwa za haram. Watoto wadogo ambao wamefika sinu tamyiz, miaka ya kupambanua baina ya sawa na isiyokuwa sawa, miaka ya kupambanua baina ya haki na batil, anajaza katika bongo lake na katika fikra yake kwamba mambo haya ya shahwa za haramu ni mambo ya kawaida. Athari ya mambo kama haya kwa mtoto baadaye ni makubwa mno, na kuzidi umma wa Kiislamu kudidimia na kuanguka katika masuala ya tarbia. Wajibu mkubwa ambao unapotea kwa watoto katika vipindi kama hivi, jambo la kwanza kubwa sana linapotea ni swala. Ndiyo nguzo ya rahisi kabisa kupotea katika mida kama hii. Swala inakimiwa, Allahu akbar, Allahu akbar, vijana wanapita hao, watoto wadogo wanaendelea na shughuli zao. Faradhi ya swala imepotea, na labda kulikuweko na kule nyuma juhudi za kujenga bidii ya mtoto yule kusimamisha swala, lakini kwa sababu ya taksiri ya mzazi ndani ya kipindi kama hichi, tusipozingatia kama wazazi, kinaweza kuleta maafa makubwa sana katika maisha yetu. Tunaweza kujiuliza ni njia zipi ambazo zinaweza kutusaidia katika kutoka katika janga kama hili ili tujiepushe na maafa kama haya ya tarbia. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa, kama mzazi, kila mzazi anawajibika kuelewa na kufahamu ya kwamba tarbia juu ya mtoto wake ni jambo la kila siku, sio jambo la muda fulani wala sio jambo la msimu fulani. Ukishaelewa ya kwamba wewe mzazi ndiye utakayeulizwa yaum alqiyama na Allah jalla jalaluhu, farrajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, الزوج راع وهو مسؤول عن رعيته، والزوجة راعية في بيتها وهي مسؤولة عن رعيتها. Kila mmoja ana riaya yake ambayo Allah azza wa jalla amempa. Basi utaelewa tunawajibika kama wazazi kuwa waangalifu juu ya harakati za watoto wetu kuanzia muda huu sasa hivi tunaozungumzia. Kuanzia asubuhi uhakikishe kwamba ameswali salatul fajri pamoja na wewe. Baada ya pale umfanyie muraqaba wa harakati anazozifanya muda ule mpaka saa 6 atakuwa yuko wapi, anafanyaje. Unamwekea baramij zilizo na faida. Mwekee mtoto barnamij ya kusoma Qur'an. Wala maneno haya hayamaanishi kwamba watoto wetu wasicheze.